Akizungumza na vijana kutoka wadi ya Matulo eneo bunge la Webuye Magharibi watakaofaidi pakubwa kupitia mradi huo, msimamizi wa shirika hilo la MMH linaloshughulikia watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi Chris Ongulo anasema mradi huo utawafaidi sana vijana, huku Manuela Pastore ambaye alifadhili mradi huo akiwataka wakazi kukumbatia mradi huo ili uwe wa manufaa kwa jamii.
This to the community, of course, we are trying also to create some visibility within this region and ensure that we get Matulo on the global map. And I'm happy that already we are on the global map, courtesy of Manuela Pastore through the MMH.
And it was a family in 2010 starting this Making More Health initiative with the idea to support people around the world to be or to have a better surrounding, and also to think about growing communities like yours up to a point where they can empower themselves. We work also with a lot of social enterprises, so you might know a lot of the programs. And the last thing is, right from the beginning, also think about the ownership, because the time will come. It is not my project. Yeah? Manuela will also go.
Chifu wa kata ya Webuye mjini Misiko Barasa na naibu kamishna wa Webuye Magharibi Edonga Nanok wakipongeza mradi huo utakaofaidi si tu vijana bali jamii kwa jumla, wakisema kuna mashirika mengi yasiyokuwa ya kiserikali yanayopokea fedha ila hufujwa, wakisema wako macho kuwakabili matapeli.
Aspirations of what is captured on the website is what truly happens here. And as a government official, I want to say thank you so much for being faithful and for having that passion of improving our community.
I've interacted with other organizations before. There are others who claim they are doing things, but when you go to the ground, I've even heard of others receiving even as much as Kenya shillings 100 million. But when you ask them, so where are the projects or the program that you are doing?
Aidha, Oguz Onbas aliongeza kuwa mradi huo utabuni nafasi za ajira, huku afisa wa polisi Eric Okumbo akitaka mtoto wa kike kukumbukwa, swala alilotilia mkazo askofu mstaafu Josiah Makhandia.
I believe this whole MMH facility with the hall will contribute a lot to the community in terms of getting some attractions from outside and also creating employment.
This project of MMH has really helped this community.
Chief, if there is any other place you will wish to donate some land, I'm sure Chris and Pastore will do something on it. Si tunasema asante sana.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.